Uhali gani mtazamaji wa Wolves Sports Media, kama ndo mara ya kwanza unaingia katika chaneli hii, basi mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hapo jana nilikupa taarifa kuhusiana na aliyekuwa mchezaji kikosi cha Young Africans Mgana Hafidh Wonta Konkoni ambaye ameweza kutolewa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili lililoweza kufungwa siku kadhaa zilizoweza kupita kwenda katika klabu ya Dogan Turk mpaka mwisho wa msimu utakapomalizika, maanake ni kwa mkopo wa miezi 6. Na nilikujulisha kuwa mwanahabari kutokea nchini Ghana lakini pia mshikaji wa karibu wa Hafidh Wonta Konkoni aliweza kuposti taarifa katika ukurasa wake wa Instagram ya kuwa mchezaji huyo anawadai Young Africans fedha za usajili ambazo zimeweza kusalia, na ndiyo sababu ya yeye mpaka hivi sasa hajaweza kwenda kujiunga katika klabu hiyo ambayo ameweza kutolewa kwa mkopo. Lakini sasa surprising ni kuwa Hafidh Wonta Konkoni kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kukanusha taarifa hizo kwa kile ambacho kiliweza kuandikwa na mwanahabari huyo kutokea hapo nchini Ghana kuhusiana na yeye kuidai klabu ya Young Africans na kwamba eti klabu ya Young Africans ilikuwa inamtreat vibaya. Naomba ninukuu kile ambacho ameweza kukiandika Hafidh Konkoni kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akiondoa shaka kwa mashabiki wote wa soka hapa nchini Tanzania lakini pia na familia yake kwa ujumla. Hafidh Konkoni ameweza kuandika yafuatayo kwa lugha ya Kiingereza, nami nitakusomea katika lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa vizuri. Imefika kwa uongozi wangu na mimi kuhusiana na uvumi unaoendelea kuhusu jinsi klabu yangu ya Yanga inavyonichukulia katika wiki za hivi karibuni. Nataka kusema kwa msisitizo kwamba hakujawa na suala la kusaini kwa ada au kukataa kuondoka kwa mkopo ikiwa pesa haijalipwa. Nimejitolea kikamilifu kwa mwenendo wa klabu na bado niko kwenye mkataba na nimefurahia muda wangu na timu tangu nilipojiunga tangu siku ya kwanza. Hadithi zinazoenea kwa muda wa wiki chache ni uongo mtupu na ni lazima zipuuzwe, kwani mtu yoyote anayesambaza habari kama hizi anasababisha tu mvutano mbaya na hakuna ziada. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Hafidh Wonta Konkoni kuhusiana na uvumi ambao niliweza kukuelezea hapo jana kwa kile ambacho aliweza kukiandika mwanahabari kutokea nchini Ghana Mig JR, ambaye pia ni mshikaji wa karibu wa Hafidh Konkoni, ya kuwa mchezaji huyo anawadai Young Africans fedha zake za usajili na ndiyo maana hajaenda kujiunga katika klabu hiyo ambayo ameweza kutolewa kwa mkopo. Bana, kufikia hapo nafikiri utakuwa umeweza kuelewa vizuri. Asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Basi mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe. Hii ni Wolves Sports Media.